Hakuna agano pasipo damu.
Amina.
Hakuna agano pasipo sadaka.
Amina.
Hakuna agano pasipo kufungamanishwa. Biblia inasema analituma neno ili tupone.
Amina.
Halitumi neno ili tulisikie. Halitumi neno ili tu tulielewe. Analituma neno ili tupone.
Amina.
Muulize mwenzako, unapolisikia neno unapona ama unaelewa tu? Unapolisikia neno unapona ama unafundishika tu? Kusudi la neno kutumwa ni ili tupone, sio ili tulielewe neno. Nani ananielewa hapa? Hatuji kusikiliza neno kujaza notes tu. No, unahitaji kulielewa neno ili upone. Kwa kusudi la Mungu kulituma neno kwenye maisha yetu ni ili tupone. Kupona nini? Magonjwa. Kupona nini? Biashara yako. Kupona nini? Ndoa yako. Kwenye kila eneo ambalo una matatizo kwenye maisha yako, kuna neno la kuponya hilo eneo.
Amina.
Nataka kanisa roho changamka.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Anasema analituma neno ili tupone.
Oh yes.
Kwa kwenye maisha yako popote panapoumwa, iwe ni ndoa inaumwa, iwe ni afya haiko sawa, iwe ni biashara haiko sawa, kuna neno linatumwa mahali hapo leo.
Amina. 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 Amen. Amen.
Iwe mambo yako hayaendi sawa, kuna neno litatumwa hapo leo na litaponya kwa jina la Yesu aliye hai.
Oh yes. Amen. Amen.
Kwa kusudi la neno sio ili tusikie, tuko pamoja?
Amina.
Kusudi la neno sio ili tuelewe, kusudi la neno ni ili tupone.
Amina.
Kwa kwenye maeneo yako yoyote ambayo hayaendi sawa, unahitaji neno.
Amen.
You need a word. Mwambie mtu mmoja unahitaji neno. Mwambie tena unahitaji neno.
Unahitaji neno.
Na hilo neno likiachiliwa unapona.
Oh yes.
Kwa kusudi la neno sio ili tulisikie na kulielewa, kusudi la neno ni ili tupone.
Amina.
Ndio maana hujaona tunaleta mitihani hapa, tunasema jaza uliokuwa unajifunza hapa utapata maisha. Hakuna kitu kama hicho. Naongea na watu wa Mungu hapa.
Amina.
Unajifunza kitu kiroho, baada ya kuvipokea kimwili unakuja kuletewa mitihani kiroho. Kwa inabidi neno likamate kiroho ili hata unapoletewa mitihani kiroho uwe tayari uko sahihi.
Amina.
Uwe tayari uko sawa.
Amina.
Leo ni siku ya kuvunja maagano.
Oh yes.
Haleluya.
Amina.
Leo ni siku ya kuvunja
maagano.
Kuna agano jipya ambalo tumetambulishwa nalo linaitwa ni agano jipya.
Oh yes.
Ambalo agano hilo linatokana na damu ya mwana kondoo.
Amina. Amina.
Ama agano ama damu ya Yesu.
Amina.
Hakuna agano pasipo damu.
Amina.
Hakuna agano pasipo sadaka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna agano pasipo damu. Hakuna agano pasipo sadaka. Hakuna agano pasipo kufungamanishwa.
Oh yes.
Leo nataka niongelee habari za uponyaji kidogo.
Amina.
Ili eneo hii issue ya agano ni pana sana, ila leo Mungu ameniambia anataka waponye watu wake.
Amina.
Kama uko tayari afya yako ikae sawa, sema amina nzuri.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tuko pamoja.
Amina.
Sema amina iliyo hai.
Amen.
Sema tena amina iliyo hai.
Amen.
Fungua Isaya 53:5. Kwenye Biblia kuna ahadi tumepewa na Mungu, kuna maagano ambayo Mungu ameachilia. Unachopaswa ni wewe kujifungamanisha na lile agano. Ili uwe sehemu ya agano, lazima uwe tayari kujifungamanisha na lile agano. Tuko pamoja? Lazima uwe tayari kujifungamanisha na lile agano. Sasa kuna agano la uponyaji ambalo Yesu ameliachilia kwetu. Kuna agano la uponyaji ama agano la afya njema. Agano la afya, nitasoma tu mwanangu sija. Agano la afya njema, agano la uponyaji. Ukisoma Isaya pale 53 mstari wa 5, tuko pamoja hapo?
Amina.
Anasema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amina.
Lisome vizuri hilo neno. Anasema kwa kupigwa kwake sisi tutapona.
Hapana.
Eh? Tulipona.
Hapana. Pona.
Maanake ni present tense, ni wakati uliopo. Kwa hiyo sio kitu kilichopita wala sio kitu kijacho, ni kitu kilichopo.
Amen.
Kwa wale mliosoma ambao mkutoroka darasani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna wakati uliopita, kuna wakati uliopo na wakati ujao.
Yeah.
Ukisoma hili neno nasema naye kwa kupigwa kwake sisi, hajasema tulipona. Angesema tulipona manake ni jambo la wakati uliopita.
Amina.
Angesema tutapona manake ni jambo la wakati ujao.
Amina.
Kwa unaumwa unatarajia utapona.
Amina.
Lakini anaposema tumepona manake ni wakati uliopo.
Amina.
Si kama naongea na watu hapa.
Amen.
Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Manake hili ni agano.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeye ameshafanya sehemu yake kuachilia, kuruhusu apigwe, kuruhusu acharazwe mijeredi, damu ikamwagika. Ile mijeredi aliyopigwa na kumwaga damu ilikuwa ni kwa ajili yetu sisi tupone.
Oh yes.
Na baada ya kuwa ameimwaga hiyo damu, anasema kwa kupigwa tayari sisi tumefanyeje? Tumepona. Sasa kwa nini watu wa Mungu bado wanaumwa? Kwa nini watu wa Mungu bado wanateseka? Kwa nini watu wa Mungu bado wanapitia magonjwa? Na wakati kwa kupigwa kwake tumepona, sio tutapona, tumepona, ni wakati uliopo.
Amina.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Kwa kama kuna mtu unatarajia utapona, hautembei na neno.
Amina.
Kama kuna mtu unatarajia siku moja utapona, bado haujaingia kwenye agano la neno la Mungu hapa.
Amina.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Aliyeingia katika agano hasubiri kupona.
Amina.
Anaamini tayari amepona.
Amen.
Kila mmoja ulioko hapa, maadamu unamwamini Yesu, umepona kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amen. Amen.
Kwa kupigwa kwake sisi, sema mimi.
Mimi.
Sema tena mimi.
Mimi.
Sema tena mimi.
Mimi.
Sema tena mimi.
Mimi.
Nimepona.
Nimepona.
Sasa kwa nini watu wa Mungu wanaumwa? Kwa nini watu wa Mungu bado magonjwa yanafanyeje? Yanawatesa na hata waponi. Twende Yohana sura ya kwanza.
Oh yes.
Yohana sura ya kwanza pale. Nimewambia Mungu analituma neno kutuponya. Hatumi watu, anatuma neno.
Neno.
Hata kama atatuma mtu, yule mtu lazima aje na neno. Kwa neno ndilo linaloponya na sio mtu. Tuko pamoja?
Amina.
Neno ndilo linaloponya. Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza pale. Tuko pamoja? Kwa haraka anasema hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu. Vitu vyote vilifanyika kwa huyo. Sema vitu vyote.
Vitu vyote
vilifanyika kwa neno. Hajasikia, sema vitu vyote.
Vitu vyote Vilifanyika kwa neno.
vilifanyika kwa neno. Anasema wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Pasipo huyo neno hakikufanyika chochote kilichofanyika. Pasipo huyo neno hii dunia haipo.
Amina.
Pasipo huyo neno vyote tunavyoviona havipo.
Amina.
Pasipo huyo neno uponyaji unaopata haupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bible inasema hakuna chochote kilichofanyika pasipo huyo neno.
Amina.
Manake ni kwa neno yote tunayoyaona yamefanyika.
Amina. Amina.
Ndio maana bado akasema analituma neno ili tupone.
Amina.
Sasa kama amelituma neno ili tupone, kwa nini hilo neno hatuoni likituponya? Naongea na watu wa Mungu hapa.
Oye. Amina.
Ngoja tuendelee mbele. Tuendelee mbele. Luka nenda mstari wa 14. Mstari wa 14. Anasema naye neno alifanyika mwili. Naye neno alifanyika mwili. Maanake neno hakuwa mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neno alikuwa ni roho. Baadaye yule neno akafanyika mwili.
Amina.
Am I talking to somebody here?
Amen.
Naye neno, mstari wa 14 hapa anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu.
Amina.
Nasi tukauona utukufu wake.
Amina.
Utukufu kama mwana wa pekee atokaye kwa Baba.
Amina.
Amejaa neema na kweli.
Amen.
Naye neno alifanyika mwili akakaa
kwetu.
Kwa manake kama anasema huyu neno alifanyika mwili, manake huyu neno hakuwa mwili.
Amina.
Baadaye akaja akafanyika mwili.
Oh yes.
Maana ya kufanyika mwili ni nini? Visible. Manake akaonekana.
Amina.
Naongea na watu wa Mungu hapa.
Amen.
Kwa uponyaji wako unaosubiri upo.
Amina.
Kinachosubirishwa, naongea na watu wa Mungu hapa, ni ule uponyaji ambao ni neno limetumwa kwako la uponyaji, libadili liwe mwili, liingie ndani yako, upone kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Oh yes. Amina. Amen. Amen.
Anasema naye neno alifanyika mwili.
Amina.
Kwa mwanake kinachoanza huwa ni roho. Tuko pamoja?
Amina.
Kikisha toka kwenye roho kinakuja kufanyika mwili.
Amina.
Naongea na watu wa Mungu hapa.
Amen.
Kwa manake wewe kupona tayari umeshapona, lakini uponyaji wako bado uko katika ulimwengu wa roho.
Oh yes. Amina.
Unahitaji kujua namna ya kufanya ule uponyaji ulio katika roho, ambalo ndo hilo neno lifanyike mwili likae ndani yako.
Oh yes. Amina. Amen.
Na naongea naye hapa.
Amina.
Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amina.
Ni present tense, ni kitu kilichopo.
Amina.
Manake ili ni agano tumeachiliwa na Mungu, linaitwa ni agano la uponyaji.
Oh yes. Oh yes.
Manake kama tunataka kutembea kwenye uponyaji, lazima tujue namna ya kujiunganisha katika agano lile la damu yake mwenyewe, ili tutembee katika uponyaji wake.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Naongea na watu wa Mungu hapa.
Amen.
Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Neno alikuwepo, lakini huyo neno akafanyika mwili akakaa kwetu.
Oh yes.
Kwenye ulimwengu wa roho kuna neno la wewe kufanikiwa, lakini ili uanze kufanikiwa inabidi ile neno litoke rohoni lifanyike mwili likae ndani yako.
Amina. Oh yes. Amen. Amen.
Kuna mtu hajanielewa, ngoja nijaribu upande huu. Kwenye ulimwengu wa roho kuna neno la wewe kuolewa, lakini ili lile neno ndoa lionekane kwenye maisha yako, lipo tayari, lakini inabidi litolewe rohoni lifanyike mwili.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amina. Amen.
Maana kufanyika mwili liwe visible, yani lionekane.
Amina. Amen.
Kuna mtu ni kama ananipata kidogo hapa.
Oh yes.
Kwa Mungu anaposema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, hasemi uongo.
Amina. Amina.
Ni neno tayari amelitamka kwamba kwa kupigwa kwake, ni neno alilitamka lile kwamba tumepona.
Amina. Amina.
Manake uponyaji wetu tayari upo, lakini huo uponyaji bado haujafanyika kuwa mwili na kukaa ndani yetu.
Oh yes. Amen. Amen.
Kwa tunachotakiwa ni nini? Ni kujifungamanisha na lile agano, ili ule uponyaji ambao uko rohoni kwa ajili yetu ufanyike mwili kwetu, tuanze kuishi ndani yake, tutembee ndani yake, tufurahi ndani yake, tuwe na amani ndani yake.
Oh yes. Amen. Amina. Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Sema amina kama inaeleweka.
Amen.
Mwambie mtu mmoja, neno akafanyika mwili naye akakaa ndani yetu. My God, my God, my God.
Oh yes.
Unatabiriwa gari hapa.
Oh yes.
Lile gari uliotabiriwa ni neno, limeachiliwa kwenye ulimwengu wa roho.
Oh yes. Oh yes.
Lile neno linapaswa kufanyika mwili, likae kwako.
Oh yes. Oh yes.
Manake linatoka kuwa gari la neno, linakuwa gari damu na nyama kabisa, linatembea.
Oh yes. Amen.
Kwa Yesu alitoka kwenye kuwa rohoni, ambapo hatuwezi kumuona, tukamwona damu na nyama anatembea na sisi.
Oh yes. Amina. Amen.
Kwa Mungu anaposema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, sio swala la uongo.
Amina.
Ni kweli tulishapona, ila tunachohitaji ni kujiunganisha na lile agano.
Amina. Amen. Amina.
Ni kwa nini anasema kwa kupigwa kwake tumepona? Iko damu wakati anapigwa ilimwagika kwa ajili ya uponyaji wetu.
Oh yes. Amen.
Alitutoa katika maagano ya magonjwa.
Amina.
Na
Amen.
kuna watu hapa familia mlizotoka zina maagano ya pressure, kuna maagano ya kansa, kuna maagano ya visukari, kuna maagano ya HIV, kuna maagano ya magonjwa kwenye familia na kote ulizotoka.
Amina. Amina. Amen. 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 Amen.
Hayo ni maagano ya kale, maagano ya uovu.
Oh yes. Amen.
Lakini lipo agano jipya, agano la uponyaji ambalo Yesu ameliachilia kwetu, na hilo leo tutaunganishwa nalo kwa damu yake mwenyewe.
Oh yes. Amen. Oh yes. Hey. Hey. Hey.
Kila mmoja atapona kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema nitapona kwa jina la Yesu.
Nitapona kwa jina la Yesu.
Sema nimepona kwa jina la Yesu.
Nimepona kwa jina la Yesu.
Kwa kuna maagano huko nyuma, maagano ya magonjwa.
Oh yes.
Kuna familia ukifuatilia wanakufa kwa visukari.
Oh yes.
Kuna familia ukifuatilia wanakufa kwa mapresha.
Oh yes.
Kuna familia ukifuatilia wanakufa kwa mapooza, kupooza.
Oh yes.
Kuna familia ukifuatilia wanakufa waelewelewi. Naongea na watu hapa.
Amen.
Na familia nyingine ziko hapa. Kuna familia nyingine watu wanakufa kwa HIV.
Amina.
Hata kama hukufanya zinaa bado HIV unarushiwa tu inakupata.
Oh yes.
Nataka nikwambie, hayo ni maagano ya uovu.
Amen. Oh yes.
Ni maagano ya kale ambayo baba zetu na babu zetu wameyaweka.
Oh yes. Oh yes.
Lakini Yesu alituletea agano jipya.
Amen.
Ni agano la damu yake, ambayo hiyo damu yake imejaa uponyaji, imejaa utajiri, imejaa mema, imejaa uweza.
Amen. Amen. Oh yes. Amen. Oh yes. Amen.
Na hiyo damu naenda kuinywa leo.
Amen.
Kila maagano ya uovu, maagano ya magonjwa yataenda vunjika katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen. Amen.
Naye neno akafanyika mwili.
Speak to me. Speak to me.